Anaonekana ni mtu mdogo sana, lakini kuna vitu ambavyo anaviona na ni vipo.
Ndiyo.
Mimi mtumishi alivyoenda nyumbani sikuwepo, maana mimi sikai nyumbani, lakini kwa detail nilizopewa alidai kwamba mamangu alianza kuumwa usingizini, na ni kweli mamangu mimi alianza kuumwa usingizini. Mimi na mama yangu pamoja na ukubwa huu, lakini nilikuwa nalala na mama. Mama yangu alianza kulalamika kwenye ubavu, akasema, Mamwita, umenichoma kwenye mkuki. Sasa mimi nikamuuliza mama, kwani shida nini? Jasho zinamtoka. Akasema nilikuwa nagombana na Mamwita, amenichoma kwenye mkuki. Tangia siku hiyo mpaka mamangu mauti unamkuta, basi ugonjwa wake ulikuwa ni mauzauza, ni tumbo tu. Lakini cha kushangaza zaidi alifia Dar. Maiti yake ilisafiri kutoka Dar mpaka Mbeya, lakini ilikuwa inavuja damu.
Ilikuwa inakuja
Ilikuwa inavuja damu.
ndio kifo atakachokufa leo.
Huu upande wote walimziba, lakini bado damu zilikuwa zinatoka hadi chini ya jeneza. Nikapiga simu kwa dokta, nikamwambia dokta, kwani mama yangu mimi aliumia? Mbona amefika bado anatoa damu? Akaniambia mama yako amekufa kifo si cha kawaida. Kwanza anavyokufa alitoa vitu ambavyo ni vya ajabu sana, alitapika na huku akidai kwamba mbona mnaninyonga, nimewakosea nini? Baada ya hapo alivyokata roho ndo damu zikawa zinafanya nini, zinatoka. Kwa hiyo pastor anachoongea ni kitu ambacho kipo, sio kwamba anaongea labda anabashiri tu. Yaani mama yangu mimi amekufa kifo cha ajabu na hajafa kwamba eti kwa mapenzi ya Mungu. Hakuna kitu kama hicho.